Mwanaume akatafuta tu viugomvi vyake, akamwambia naona hii ndoa sijui maana huyu dada alihangaika mpaka ndoa ya serikali ikafungwa bila hata wazazi wake kujua, akajinunulia pete kuzani kwamba huyu ni mwanaume sahihi. Kwa hiyo mwanaume akaamka tu siku moja, walikuwa sijui wamepanga hizo wedding sijui za kimila sijui wedding gani, akamwambia wedding hamna, sitaki tena hii ndoa, sikutaki na wewe, narudi kwetu Denmark, nimemaliza na wewe sijui nini na nini, ugomvi. Huyu dada acha aanze kupambana, jamani, wewe ndo mume wangu sijui nini na nini, tunaweza tukapambana hivi, unahitaji nini sijui na nini, mpaka akachukua passport ya yule mwanaume sijui akataka kumzuia huyu mwanamke, anataka kufix vitu viendelee, kwa sababu yeye dada hajui, yeye ni delusion kuanzia mwanzoni, lakini mwanaume mwenzao anajua muda wangu wa kuondoka umefika. Huyu dada amekuja kugundua kwamba huyu mwanaume amemtapeli pesa, energy, muda, na sio tu yeye, amemtapeli baba yake, familia yake, marafiki zake, ndugu zake, dada zake wadogo na wakubwa, wote wametapeliwa pesa. Kwa hiyo unakuja kugundua huyu dada yeye mwenyewe alikuwa ni red flag kuanzia mwanzoni. Hata wanawake wengi naongea na nyie, mnakuja kuniambia mwanaume umemkopea sijui vikoba, umempa sijui milioni 80, unaniambia nifanyeje sasa hivi, ameniambia naomba tuachane, sijui yuko busy. Ndo nyie na hizi story. Wanawake wengi sana mnatapeliwa na wanaume kwa sababu hamfuati hizo sheria za jinsi ya kudili na wanaume. Wanaume wataendelea kukupa funzo hilo hilo kama hautajielewa. Unachakaa, unazeeka, sura imekushuka kama nyau, umepoteza energy, umevunwa energy, umevunwa pesa, umevunwa mwili, huna mwelekeo. Ngoja niwaambie huyu dada kitu alichokikosea, ili na wewe kisije kikakuramba tena ukajikuta kwenye situation kama ya huyu dada, ili uwe makini. Japo mimi naongea kila siku kuhusiana na haya mambo, lakini ngoja nirudie tena, mwenye masikio na atasikia. Kitu cha kwanza, hautakiwi ku fall in love au kuvutiwa na muonekano wa mwanaume. Muonekano wa mwanaume haukuhusu wewe. So the moment unakuwa na ile energy kana kwamba ya nimependa unavyoonekana, nimependa unavyovaa, nimependa hizo sexy part, moja kwa moja unamuonyesha kwamba wewe hautambui thamani yako, kwa sababu wanaume wenyewe wanajua mionekano yao haina effect kwako wewe. Unahitaji vitu vingi zaidi vya maana zaidi ya muonekano wake. Kwa hiyo nyie mnaokuwa na wanaume kwa sababu sijui ni Mwarabu ana nywele laini, sijui ni mrefu, sijui ni bado, nyie ni swala la muda tu na nyie kitawaramba. Unajua hata kimesha kuramba mpaka sasa hivi, lakini huna pa kwenda, bado umeng'ang'ania kwa sababu umepoteza muda, umepoteza energy, umezalishwa, miaka yako yote imeisha, ndio maana unaamua kung'ang'ania. Lakini no, kama bado uko hai, una uwezo wa kuanza upya. That's the good news. Kitu cha pili, wale ambao mnaendelea kutumia hisia badala ya akili kwenye kudili na wanaume, tumia hisia kwenye kudili na wewe mwenyewe, biashara zako, mambo yako, kujipa furaha wewe mwenyewe, maisha yako wewe binafsi kama mwanamke, kwa sababu wanawake hisia kweli tunazo. Unapokuja kudili na wanaume unatumia hisia, wewe jiandae kwa maumivu baadaye.